Hello my country people, this is Director J. Kama kawaida, na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Asanteni sana guys for 100,000 subscribers. I'm truly, as in, na feel poa, na feel welcome, na feel amazing because niko na feeling tu poa since pia hiyo 100 imefika na nikakaribishwa kwa nyumba moja smart sana, a very beautiful house, na very wonderful client of mine mwenye tulikuwa na yeye jana tu akinivuruga, but I don't know, maybe this 100 imekuja na blessing. Amenikaribisha hapa, although sikumwamini sana, nilikuja na my guy hapa, my elder bro. Tumeandamana for today. Amesema ndugu yangu utakuwa unachapwa daily, so nashukuru sana pia bro kwa kuonia company. Anyway brother, asante sana kwa kunikaribisha leo bwana.
Sawa, karibu sana. Mambo lakini.
Poa sana.
Uko sawa?
Mi nakwambianga mi si mbaya bwana, wewe ndio unanichukulianga mbaya ndugu yangu.
Ah, leo hamna vita.
Eh?
Leo hamna vita. Mimi ndo nimekuita. Leo hamna vita.
Eh? Uko na mtoto msupu bwana?
Sina kazawadi bana.
Ako ndo kabaraka.
Baraka. Baraka. Kwani umeangusha toto? Baraka. Na uko na huyu ni nani?
Huyu ni ndugu yangu mkubwa. Yeah.
Ah, ni aje bro? Asante sana. Mbona unaangusha angusha?
Ameangusha tena. Hey.
Wow. Wow, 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 wow. Manze nakwambia maneno inazidi kukua mbaya kila kuchapo. Ikaona ni vizuri nikuite.
Naweza kashika kidogo.
Unaweza kashika lakini kana konga kazito.
Kanafanana.
Ile ya babake kabla hajaletewa hii mashida. Aya.
Zawadi.
Kazawadi.
Hii ndio zawadi.
Baba, clap clap clap. Otherwise mpo.
Kanafanana mamake. Tuko poa. Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Mungu ni mkubwa ametujalia.
Yeah.
Okay, hata ni vizuri nimekupata leo. Nilikuwa nikuja kwako, imeniuma, nilikuwa nikuja kwako lakini kama asante lakini kwa kujileta huko.
Kabisa. Ah, usilie.
Kuja toto, kuja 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 kuja. Kuja kuja. Atakusumbua.
Huyu amezoea budaki.
Anakuanga mtight.
Aha. Niambie ndugu yangu.
Amba unaweza acha nikuwekee ka drink kiasi.
Ah, usijali, tunaweza ongea tu, si lazima drink.
Ndio msikie yaani nimekaribishwa kwa Baba Zawadi.
Hapana. I'm okay. I'm okay this way, bro.
Ama unataka nimuite Baba Gifti?
Unaogopa nini? Sio bado ni ona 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 zawadi.
Kisirani.
Bro, bro huyu amenikataa bana. Huyu amenikataa roho safi. Angalia angalia. Ona, ona. Baba ndo ule, baba ndo ule. Baba ndo ule. Baba ndo ule, baba ndo ule.
Bro, unakunywa gani?
Baba. Mimi niko fiti.
Naona
Hii yako sawa.
ako sawa?
Nimekwambia hizi vitu.
Hey, karibuni huku kwa Baba Zawadi. Zawadi, mambo. Mambo. Hii kitu imenisumbua nakwambia. Director.
Eh?
Bana, wewe tuko wanaume. Tuko wanaume. Hii maneno tumalize.
Ndio hii baba.
Hii maneno tumalize.
Kula, kula baba. Tuimalize hii maneno.
Sasa imefikia madhe.
Harakisha
Mazee nakwambia jana niliundwa. Jana niliundwa.
Eh?
Kuundwa. Unakumbuka wakati nilikuwa nimejilalisha hapo chini?
Eh.
Ah, ni kujifanya tu.
Hadi ulijifanya?
Wallahi kama angeamka tena nakwambia ningechomoka mbio.
Kwa nini?
Nakwambia kama angeamka tena ningechomoka mbio.
Lakini unaona hiyo respect unapea your mom?
Ah, ni respect.
Bro, hii ni yako nafikiri.
Nakwambia niliekelewa mgongo.
Sawa.
Ile niliekelewa mgongo. Oh, kaa pande ile.
Niko sawa.
Uko sawa?
Yeah.
Chukua ukunywe kwani unafikiria iko na sumu. Feel free.
Ah, sijasema hivyo.
Chukua tu, haina shida ndugu yangu. Chukua tu. Take it, haina shida.
Twanga kitu ama unataka nikulete kamnyweso?
Ah.
Pia huku inakuanga lakini kwa saa hii
Eh. Aha.
mi ni mtu wa kanisa. Toto
Na huyu mama yake ako wapi ndugu yangu bwana? Unajua na umemwambia nakuja huku, unajua inaweza kuwa ngori bwana.
hayuko, nimemtuma mahali. Hayuko. Hayuko around.
Eh? So form ni gani?
Director,
Eh?
niko na mengi ya kukuelezea leo.
Hebu niambie.
Si ni wanaume, inafaa tutatue hii maneno.
Umedecide aje? Umedecide kwa
Unaona kama imefikia madhe. Kisha ananiambia ati fathe anakuja. It won't be good. Hiyo next sijui kutakuwa aje. Na fathe si mchezo nakwambia.
So what's your plan?
Mimi nilikuwa nataka tuongee na hawa watu bana. Nilikuwa nataka tuongee na hawa watu kama wanaume.
Ndio maana mimi nimekuja uniambie.
Si hata unaweza patikana bana.
Yeah, mi niko. Mi niko niambie.
Ebu bro, ebu nishikie huyu mtoto. Mpeleke hapa nje kidogo alafu kuja naye hapa tu kwa hewa. Ana nini labda kuna joto, na hii joto inamsumbua. Dakika moja tu. Come, come, come.
Naweza wacha bro mwekelee tena.
Hapana, siwezi mwekelea. Leo ukiniona na hii white inamaanisha peace.
Akileta shida.
Ukiniona na hii tena mimi ndo nimemuita.
Sawa.
Labda naogopa ile nini. Haipendangi hata kabisa.
Mm.
Shika. Shika.
Mm.
Director.
Yeah.
Ukiamua kushika mafi, una ile kinyeshi, nashikanga na mikono yote.
Mhm.
Ndio maana nimeamua tukue friends.
Mm.
Vile kwenye tulianzia tunaweza maliza. Na I am very sure, pretty sure tunaweza malizia hii maneno kama wanaume. Si hata wewe utapatikana ama okay, sio maombi yangu lakini haitakuwa rahisi. Wewe si rahisi. Si rahisi nakwambia.
Eh.
Hii kitu imenisumbua sana.
So exactly kitu umeniitia hapa ni gani? Ile kitu exactly umeniitia hapa ni kama gani?
What? But then the main, ile kitu main, tubonge na watu. Ona nimefika mahali mpaka huyu bibi yangu. Huyu bibi yangu sasa anataka kufukuzwa Kenya. Hizi vitu zote na ukiangalia nyumba iko sawa, ataachia nani? Nitaachwa na nani? Ama nitaenda nichukue mwingine niweke kwa nyumba. Hizi vitu zote atapeleka mpaka Uganda. Na hataenda vizuri, hao maaskari zinajua tu. Hawakuangi wazuri. Ni kuvutwa na kuvutwa na
Sasa we kama ulikuwa unajua ama yeye pia kama alikuwa anajua yeye si Mkenya, mbona anasumbua Mkenya?
sasa hapo niachie hapo. Niachie tu. Wanaume ni wanaume. Pia hata wewe ni mwanaume. Sasa
Mi pia ni mwanaume na sijakataa, ila saa ingine we try to balance, and we try to protect what belongs to us.
Yeah. Yeah.
So I don't think kama ulifanya mzuri kukubali msichana atusi mamako.
At the end of the day,
Unajua that was wrong and that is what I was trying to tell you.
Okay, siwezi kubali. Okay, tena hiyo kitu iliniuma sana. Si unaona hata mamangu akinichapa mimi sikuwa na okay, kuna ile heshima inafaa.
Hiyo heshima ni poa ndugu yangu na
At the end of the day, sijui kama nitabaki na wao wote ama nitarudi kwa ile boma yangu. Boma yangu unaijua. Boma ya kwanza na inakuanga ile boma. Obvious, okay?
Sasa
Lakini sasa huyu mtoto ataenda wapi? Ama nitakuwa namshughulikia kimahitaji?
mi mwenyewe
Ebu kwanza nijibu hapo. Si unasemanga kuna 4 years. Suppose, yeah, kuna 4 years in marriage. Siwezi sahau.
okay.
Na wewe ndio mwanzilishi wa hii maneno.
What I can tell you bro ni everything is possible ukiweka God hapo ndani.
Yeah.
First of all, you have a very wonderful mom, God fearing one. Let me tell you the truth.
But siku hizi ako na nguvu ya kuchapana.
No, si siku hizi inaonekana your mama amekuraise akikuchapa ndugu yangu. Kama anaweza kuchapa ukitoshana hivyo, that means Amekuchapa tangu utotoni.
Juzi amenichapa ile kapombe nilikuwa nimekunywa.
Kakaisha.
Kakaisha.
Wewe unawezaje enda kwa klabu kuja na pombe chupa ukiwa umeshika ukikuja kuongea na mamako?
Si ni mahasira tu, ni mahasira. Hata ukiwa na hasira hakuna kitu huwezi fanya.
Na ndio maana nimekuja, unajua niko sure hukuwa naamini kama naweza kuja kwako hapa. Unaona?
Mimi hata nilishangaa.
But nimekuja hapa kukuprove that you are not alone.
Nilishangaa. Okay. Sasa na okay, nimegundua okay. Unaweza wewe inaweza kuwa wewe ni msaidizi, okay? Kama naweza kuita umekuja, hata huyu kijana mwingine ungekuja na yeye. Naona hii ni kama bouncer wako, ungekuja na yeye. Leo ni peace. Ndio maana nimevalia hii na siwezi kubali chafuke.
Aya, unaweza kaa pale. Kaa pale. Uko sawa hapo?
Siwezi kubali chafuke. Karibu karibu.
Kaa hapa tu bro. Uko sawa? Okay.
Kaa hapa tu. Siwezi kubali chafuke. Ndio maana nakwambiaje? Unaelewa venye nakwambia? Ama unaita maunza yako, hakuna vita leo.
Mimi nataka uniambie, mimi nataka unifanyie hivi.
Sasa unaona nikiwa na hii ya white inamaanisha peace.
Yeah.
Hata nikiwa hapa kwangu
Sawa.
hiyo kuvuruga hiyo tumekuwa tukivurugana. Sasa hii tuko wawili. Lazima nikuvuruge, tunapatananga na hawa wawili. Tukiwa kwa Mama Gifts, si kwa sistangu, kwa kanisa, yaani kila mahali ni vita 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 vita.
Okay, let me tell you this bro.
Yeah?
Kama unataka usaidizi wangu, first of all, nataka unishike tu kidole hivi uniambie nataka hii usaidizi, nataka hii, nataka hii, ama na hii ndio kitu inanisumbua akili, hii na hii na hii.
Yeah?
So at least ni try ku analyze what I can help, nione mali naweza changia.
Okay. Hata hiyo kitu ndio nimekuitia hapa.
Okay.
Kuna kitu inaniuma sana kwa roho yangu. Nakwambia akaunti zangu ziko zero. Zero, hakuna kitu.
Uko msoto ya kwanza?
Yaani mko msoto.
Okay, hiyo ni ya kwanza.
Namaanishaje? Nataka uongee na Mama Gift. Pesa yote amekwamisha. Unaona?
Sawa. Hiyo ni
Na okay. Kuna unaona hii kitu yenye nilikuwa nawaambia, pesa by the way hakuna. Hata ile magari nilikuwa nawaambia sijui nitawa KDK whatever whatever whatever. Not unless yeye achukue V8 peke yake. Pesa ni yeye ako nayo obvious. Sasa kamacha ile ka 140. Wiki mbili sasa, wiki mbili zimeisha hakuna kitu. Nakwambia sioni kama kuna kitu. Ni yeye ako nayo yote. Sijui ameweka kwa simu, sijui mtu, sijui. Inapata tu chakula, vinywaji. Okay. But I think inaisha. Hata kama haijaisha, haiwezi maliza. 140,000. Hiyo sio.
Unajua according to mimi Baba Gift, you are not that bad as we think. We ni mtu mpoa. Kitu unafaa ufanye ni kujikubali kwanza, ku accept that the fact that hii na hii imetokea, na pia kujua kuhandle venye hizi maneno utazipeleka.
Director. Maneno ingine si rahisi. Vitu zingine sio rahisi. Naona kama kuachana na huyu kamacha. Okay, I may say Baba Gift is my real wife. Na hapa pengine nilikuwa nacheza cheza.
Alikuwa anacheza chini. Bro, lakini kupimp nyumba hivi vyote.
Nilikuwa before unipate nilikuwa mchezo. Hii hata nilikuwa nasema niko kazini. Kwani nyumba ni nini? Si unasaidia?
Baba Zawadi, mi nimekwambia wewe ni mtu mwingine mzuri.
Yes. Asante.
Wewe ni mtu mzuri according to venye mimi nakuonanga. Ni vile saa ingine unakuwa unaconfusika tu, sijui bibi number 1, bibi number 2, bibi number 3, eh?
Hapana, namba 3 hakuna. Acha kuniongezea maneno. Namba 3 hakuna. Hakuna. Hey, vile nimeteseka naweza ongezea mwingine kweli? Wewe.
Si unasemanga unaweza ongezea. Wewe unajua?
Mimi hata guy. Hii nyumba huyu kamacha.
So mara ya kwanza umesema ni msoto. Okay.
Yes, I'm very broke right now.
No, umesema ni unataka niongee na Mama Gift.
Yeah.
Wacha nikuulize hii tu na nikuulize vizuri. Unaweza ni
Kuna kitu kingine nataka kuelezea. Unaona hii maneno ya si unaona imefikia mama? Imefikia mama. Na umeona kwangi mzuri. Vita yake si sasa, vita ya baba ni mara tatu. Si hata yeye si anachapangwa tu, naona tu ana relax.
Saa ndio nilisema hiyo nini, hiyo tabia, unajua hufai kubishana na wazazi wako. Lakini ni hasira, ni hasira tu. Hata unaona nimegombana na yani imagine nikigombana na mama yangu, tunagombana yani tuna hiyo kitu nimekuja nikafikiria kama nimelala hivi nikaona si at long last. Sasa ni kama at long last nitalaaniwa bro.
Unalaaniwa.
Mimi na mimi sitaki hiyo kazi. Heri
Are you ready to let go?
ile nini, kuna Biblia nilisikia ile kitu inakusumbuanga kata. Kama ni mkono kata. Kama hii ndio inafanya ufanye kata. Sasa
Uko ready kukata kamacha?
na okay. Sijui nitakata nani lakini sijui nitakata nani.
Okay, bro, acha nikuulize.
Si nimekutuma kwanza? Ndio maana hiyo swali siwezi kujibu saa hii.
Gani hiyo?
Sasa hiyo ya mwenye nitakata.
Okay, kitu cha kwanza bro, umesema uko msoto. Hiyo ndio kitu umeongelea. Wacha niongelelee hiyo ndio mimi nisiji confuse kivyangu. Umesota kiaje?
Kipesa.
Kipesa. Umesema hiyo 140 yenye ilikuwa na Kamacha, you don't know kama iko ama hakuna. That means you transferred all the money kwa simu ya Kamacha, of which sijui kama ni ukweli kwa sababu you mwenyewe ama Mama Gift alisema you were swiping zikiingia club. Unaona?
Si okay. Si kumwekea yote. 140 ni pesa kidogo sana. Ukimwekea 100, unajua mama kwa nyumba ndio anakuanga na ile kazi mingi. Inafaa akae na pesa. Anafaa kuwa na pesa mingi.
Napenda vile unafikiria bro.
Na wewe juu pesa yako ni okay, tunakuanga na ile ukarimu. Tukienda pale hivyo kama hapa kwa kujiekelea hizi mavitu. Si unaelewa? Nakwambia pesa inaendanga. Hata afadhali akiwa nayo ama ukiwa na yeye. Yeye ndio control bill. Nakuanga bill controller by the way.
Yeah.
Ukiwa peke yako unapata umetumia pesa mingi sana. More than 20K. Unaweza buy hata msichana mwingine hapo bado ukiwa na wale wawili kwa nyumba. Si unaona? Hakuna mahali atakusaidia. Ni ile tu karimu. Pesa yani kama ina itch.
Okay, hii story ya kudipotiwa
Ndio hapo sasa.
ulikuja kuongea na hasira. Nataka tu unielezee vizuri wakati uko na roho mzuri. Uniexplainie tu vizuri and watu pia waget kujua vizuri. Mbona anadipotiwa na anaenda lini?
By the way, nani alipatia mamu ya device? Na ni nani alimuonyesha hawa watu wa deportation?
You know your mom is brighter than everyone in this or whatever.
No, but I suspect.
No, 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 no.
Okay, nimekwambia leo hakuna vita. I suspect.
Yeah.
Wewe ni mmoja wao.
Ah, bro. Mbona ni suspect? Why?
Na kususpect sana.
Okay, mimi what I can do.
Okay, unataka kunitengenezea boma nani? Okay, unataka kunitengenezea boma.
Exact.
Lakini vitu zingine hatuwezi fukuza huku. Kumfukuza itakuwa ni kama tunamuumiza haki. Na bado nampenda kwa roho yangu.
Nani huyo? Kamacha.
Pia napenda huyu kijana. Umeona venye kako na nguvu?
Na bro nikuulize, huyo mtoto alipatikana aje? Unaweza ni explainia ka small story about wewe na Kamacha?
Unataka kuniuliza kama mama venye aliniuliza kama alikunywa kwa mdomo ama nilimwambia ilikuwa accident. Na hiyo accident hataki kuielewa.
Ilikuwa accident aje?
Yeah, ilikuwa
Maybe uniexplainie vizuri uniambie ilitoka hivi, ikafika hivi.
okay, tulikuwa
She's a Ugandan na wewe ni Mkenya. So you can explain to me maybe uniambie kalikuwa hivi.
venye alitoka Uganda mpaka huku sasa ndio nikakuwa na yeye. Hii hata sijaiwaelezea.
Ulianza kumdate akiwa Uganda? Ulianza kumdate akiwa Uganda?
Hapana. Nilipatana tu mahali. Ni kama ilikuwanga kazi tu. Ni kazi lakini ilikuwa kazi different kwa ile kazi tunafanyanga na Mama Gift.
Okay. Nakumbuka wakati nikisoma teksti zako na Kamacha za kwanza, alikuwa na command more kuhusu mtoto. It's like wewe connection yako kubwa na Kamacha ni mtoto. Have you ever ukakaa chini hivi ukafikiria ukajiuliza what if, ama ushishuku Kamacha siku hata moja? Maybe ukaamua kwa sababu wewe unajua ni mtu uko na boma yako ingine, Sikwambii ati unamshuku ati anaweza kuwa amekucheza ama nini, but have you ever thought of doing some test like DNA test?
Hizo za kunithreaten sijui ati usipofanya hii itakuwa hii. If you don't do this it will be this.
Yeah.
Tuseme tu ni ile mshenee wanawake wanakuanga nayo.
'Cause
Hata saa hii venye tuko. Na usione kama tukifika kwa nyumba tunaongeanga hiyo maneno. Nilijua tu na nikaambia roho yangu. Hata nakujanga usiku. Hata juzi si wakati tulipart. Si kuja kwa nyumba. Nakwambia kila mahali kuna waka moto.
You mean nakuuliza, have you ever thought of doing a DNA test? Uangalia kama mtoto ni wako ama labda si wako. Sikwambii ati unamshuku.
Mbona unashuku si wangu?
Ah, sikwambii.
Umeona sura tunafanana. Ukaona ni ule ule.
Sitakwambia, unajua never judge a book by its cover.
Oh, okay.
I'm not saying that the kid is not yours, eh?
Oh.
But sometimes wewe uko na familia, you have Gift, you have Irene, right?
Okay, tuseme for example tuende hiyo DNA. Si tumeenda DNA. Nipate huyo mtoto sio wangu. Itakuwa rahisi. Hey! Nitainama niambie Mungu asante, Mungu wa Israeli. Hey!
Eh?
Huyu mtoto ndiye amenifunga hivi. Mtoto ndiye amenifunganisha na mama kabisa. Lakini tuende DNA iseme ati huu, ati huu.
But unajua,
Huyo daktari itamwambia arudie tena na tena. Na nikipata vizuri mtoto si wangu mimi. Hey.
so let me ask you, utafurahia ukipata mtoto si wako? That means you don't love the kid.
Okay. Unajua siri ya kuzaa inakuanga tu ya ni mama tu.
That means you don't love the mother. Oh no, acha nikuulize.
Mama ndiye ajuangaye nini mambo ya mtoto.
Kama upendi, kwa sababu from the word go niliona message zako na kamacha. No, tumeongea, tumesema kuna vita.
Yeah.
Yeah, ni talk ya mwanaume na mwanaume, right? Nilipata text zako na kamacha, right? And this text hazikuwa tu like a romantic ones, it was like kuna threatenings ziko ndani.
Ya kuna mavita, ni kama tunapigana.
Yeah, if kwa sababu nakumbuka message moja akisema,
But kuna mahali tunaitana babe whatever. If you don't do this, yeah.
nakumbuka message moja akisema, kama hautanitumia pesa, hautatumia mtoto pesa, I don't think it was something like that, nitakureport kwa children department.
Yeah.
Unaona? So that means she was asking you money through the baby ama through the kid, right?
Na hata wewe ukiangalia, ndio maana nakwambia tukienda pale nipate mtoto si wangu. Mimi hata kama acha kumwacha ni rahisi na kurudia mama Gift.
So which of the two women's
Unaona, first of all alikuwa ananithreaten, si ndio? Ni kama anataka pesa. Kwa nini yeye ananiambia? Okay, kwa nini yeye ni kama yaani ananilazimisha kutuma pesa. Amejua ile pesa nimetoa, nafanya ile biashara ingine nayo, alafu anataka share by force.
Je, nikwambie kitu bro, kama mimi kama mwanaume, si umeniita tuongee kama wanaume,
Yeah. Nimekwambia kuna noma.
nijaribu by the way, I can connect you to one of my best counselors na anaweza kusaidia sana.
Ongea, feel free.
But before there,
Counselors tena.
counselor, my counselor anaweza kucounsel.
Si bado si you are still counseling me.
Yeah, but unajua kuna wale wamekomaa kwa hii kazi. You know, I'm still young.
What?
Wewe unaweza inua ngumi unipige, si ndio? But unaweza piga ule mzee pale, ule pastor, unaweza mpiga?
Gani pastor?
Yeah, unaweza inua ngumi umpige.
Hapana.
Bas, that person mwenye una respect ako na miaka kadhaa kukushinda, ako na whatever you have, maybe anaweza multiply mara mbili, you understand?
Si ni kama kuchapa pastor na ama nini kama counselor kama ni kama kuchapa mzazi wako.
Kaa kuchapa mzazi wako, exactly. So
Lakini anaweza kutwanga vizuri sana. Hata nakuhurumianga kama una nini, hauna kidonda yangu.
vidonda zako niko nazo ndugu yangu. Jana hata umeniumiza. So wacha nikwambie kitu iko hapa. Bro, kama unataka kusimamisha boma yako, first of all, jielewe. Angalia ile kitu unafanya, jisikize. Jiulize, am I doing the right thing? You understand? Am I doing the right thing? Hapa uko na, by the way, this is one of the beautiful houses I've ever come across nikifanya hizi kazi zangu. Sawa? So
Hata hapa sionangi kitu.
haina shida, but Hii nyumba siongelelei viti, naongelelea wenyewe, kwa sababu tumeona hata mamansionette ziko zimejengwa smart, zinameremeta ukiwa nje, lakini
Sasa ikiwa smart kama haina amani.
ndio nakwambia, without peace there's nothing.
Si ni picha tu.
Ni picha tu, unaona? So umefanya kila kitu umefanya, na bibi yako ama mke wako bado anakuita my husband, unaona? So you have to understand one thing: Mama Zawadi still loves you. Mama Zawadi still prays for you, unaona?
By the way, kwa hiyo wakati nimekuwa Mama Gift.
Yeah, not Mama Zawadi, I mean Mama Gift.
I mean Mama Gift now. Ako mcool sana.
I was also, yeah. So
Sijui ni kama kuna makosa alinifanyia, ndio maana sijui ni kama kuomba msamaha direct, eh?
sikiza, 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 sikiza ndugu yangu, sikiza ndugu yangu. Yes, yeye anafaa kuomba msamaha, wewe ndio unafaa kumwomba msamaha, sawa?
Nitamuomba tu.
So what you need to do first of all, are you ready to listen to me?
Nitamuomba tu. Ni kitu kidogo.
Because I don't think kama unanisikiza. Unanisikiza?
Ninakwambia feel free to ask me anything.
Yeah. Kama unanisikiza, not unless umeniita hapa kunienjoy ati nikupatie advice, kumbe you are here just to entertain. Kitu cha kwanza, Kamacha, uko sawa akirudi Uganda ama uko sawa aendelee kukaa hapa?
Ai. Ai.
Kitu cha pili, ni wewe tu, hizi maswali ni wewe na kuacha nazo.
Oh, nijiulize mimi mwenyewe.
Kitu cha pili, unaona?
Wa. Nasikia kuziandika mahali.
Mama Gift, are you ready kukaa na yeye? Unaona? Kurudi pale kwake umuombe msamaha. Not umuombe msamaha ukiexpect akusamehe.
Mm.
Huoni Kamacha?
Nani uko na mtoto wangu kwanza hata sikujui nani amekubadilisha?
Huyo ulimwambia tunakuja.
Mm.
Baba Zawadi. Nani mwenye amewachia mtoto wangu? Haya, kwani uko na wageni?
Karibu ma'am.
Kuna.